Pia mawaidha kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na gharama ya maisha, ikiwa hilo ndio swala ambalo linachangia kuwepo kwa kuonekana kama kutakuwa na kutofaulu kwa mazungumzo hayo kwa sababu ya pande zote mbili kushikilia misimamo yake mikali. Je, haya yatakuwa yanaafikiwa? Tutakuwa tunatathmini hayo hapa ndani ya studio nikiwa namhusisha Mwaura Murira ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na baadaye kuungana na vile vile Mheshimiwa Alpha Miruka ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Bomachoge Chache kwenye kaunti ya Kisii. Lakini kabla ya hayo nafikiri Mwaura, karibu studioni na asante sana kwa kufika.
Asante.
Naam, tumeona mazungumzo ya maridhiano yaling'oa nanga nafikiri takriban miezi miwili iliyopita na yalikuwa yachukue siku 60 na kisha ripoti kuwasilishwa mbele ya kwa rais na vile vile pia kwa kiongozi wa upinzani. Tumeona mazungumzo haya yakiwa na panda shuka nyingi, mara yakawa yanasitishwa kisha yanarejelewa tena na masuala yakaonekana kubadilika, kukawa kuna ule mvutano kukabiliana kuhusiana na ajenda zitakazojadiliwa pale, na kisha pia kukawa na utulivu na matumaini kwamba makubaliano ya kujadili ajenda zinazotakikana na pande zote mbili basi yamekuwepo. Lakini kutamatika kwa mazungumzo haya kumechukua mkondo mpya na tunaona huenda kukawa na matarajio ama matokeo tofauti kando na yaliyotarajiwa awali kwa sababu ya tunayoyaona katika viongozi wa pande zote mbili. Leo tunatarajia waziri wa fedha Njuguna Ndung'u kufika mbele ya kamati. Maoni yako ni yapi unapotizama swala hili kama mchanganuzi? Kwa sababu tumeangalia tangu mwanzo wa mazungumzo kama nilivyokuarifu, kukawa na panda shuka na kusitishwa na kurejelewa, na sasa hivi tunaona yakitamatika, lakini kwa jicho ambalo huenda lisimfae mwananchi wa kawaida.
Nadhani kutoka mwanzo mazungumzo haya ni kana kwamba hayako yanamlenga mwananchi wa kawaida, kwa sababu iwapo hili lilifanyika basi kama wananchi, kwa sababu tumeweza kupokea habari za kila aina tangu walipoanza kufanya mawasiliano, tungekuwa katika nafasi bora ya kusema ya kwamba huenda ikawa kuna matumaini. Lakini kwa sasa na mahali imefikia, ukiwaangalia viongozi kutoka pande zote mbili, iwe ni aliye mkubwa ama mkuu wa wale walio bungeni, anapoingia kwenye umati, kuna maneno ambayo anatoa ama anasema ambayo kidogo hayaonyeshi ile tunaita kwa Kiingereza political goodwill.
Wengi katika bunge la kitaifa.
Na tusipokuwa na political goodwill kutoka mwanzo, basi sidhani kuna mambo makubwa sana tutaweza ama kuna faida kubwa tutaweza kuipokea kama wananchi kutokana katika haya mazungumzo.
Kumbuka awali kama ulivyotaja, kulikuwa na matamshi, kuna wakati kulikuwa na matamshi kutoka viongozi wa pande zote mbili na hata wengine wa serikalini wakisema mazungumzo huenda yasifaulu, ni kupoteza muda, na kisha baadaye kukawa na utulivu na ikawa kauli ni moja kwamba mazungumzo ndio ambayo yataleta utulivu na yataleta manufaa kwa mwananchi wa kawaida. Ni lipi ambalo lilibadilisha ghafla mtazamo huo mwishoni mwa mazungumzo haya? Vipengee ambavyo vimechangia katika kubadilika kwa kauli hii na isiwe ni kauli moja katika pande zote mbili.
Nadhani na huu ndio msimamo wangu ya kwamba hatukuhitaji haya mazungumzo kutoka mwanzo. Tulihitaji kiongozi wa taifa ambaye ni Rais Daktari William Ruto na kiongozi wa upinzani wapate kuketi, kuwa na kikao kama viongozi ambao tunaheshimu katika taifa letu, wahakikishe ya kwamba yale mambo ambayo yanaleta mtafaruku, yanaleta kutoelewana, yanaleta kudidimia katika kuhakikisha kwamba wamefanikisha ahadi ambazo wameweza ama serikali imeweza kumwahidi mwananchi, wapate kuketi, kwa sababu nakumbuka vizuri sana wakati kulikuwa na mvutano kabla ya mazungumzo, rais inasemekana kwamba walipatana ama walipata kuwa na kikao Mombasa na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga, na kutokana hilo ukapata kwamba joto ambalo lilikuwa katika uongozi ama lilikuwa katika mitandao likaweza kupungua. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hatukuhitaji kikao cha watu 10 ama 15 kuweza kuketi ili waweze kujadili yale mambo. Tulihitaji viongozi wetu wakuu wote wawili wapate kukaa chini, wakubaliane katika mambo mawili matatu, iwe ni katika suala la uchaguzi, iwe ni katika suala la gharama ya maisha kama vile ilivyo sasa hivi, na hapo tutapata mwelekeo, kwa sababu wote walikuwa na manifesto, wote walikuwa ni viongozi ambao kidogo wakitaka amani ipate kuwa inapatikana. Kwa hivyo nadhani tu Tungepata hilo ningekuwa sawa.
Swala la gharama ya maisha limeonekana kuwepo tangu mwanzoni mwa mazungumzo, ikiwa ni swala ambalo upande wa upinzani wanasema ndio ajenda nambari moja kwenye ajenda zao wanazotaka zijadiliwe. Kukawa na mvutano kiasi kwa upande wa serikali, lakini kisha baadaye kukawa na maelewano katika hilo na baadhi ya ajenda zikawa zinawiana kwa pande zote mbili. Lakini sasa hivi tunaona limerejea tena kuwa mbele katika ajenda ambazo wanataka upande wa upinzani ziweze kushughulikiwa, wakisema iwapo halitashughulikiwa swala hilo watakuwa hawaweki sahihi katika ripoti ile ya tamati. Na tunaona swala la gharama ya maisha, viongozi wengi wanasema ni kazi ya serikali na wengine wanasema ni swala ambalo haliwezi kutatuliwa. Lakini hususan kuna masuala mawili ambayo yanagusiwa sana upinzani wanapozungumza gharama ya maisha, ikiwemo vile vile ushuru unaotozwa bei za bidhaa ya petroli, wakisema unataka ushuke kutoka asilimia 18 hadi asilimia 6. Na tukiangalia pia vile vile matozo ya mapato ama mpango wa bei, nyumba za bei nafuu. Haya yanawezekana. Kwa nini swala la gharama ya maisha linakuwa ni gumu kutatua?
Ningependa labda kuguzia hilo kidogo tu, niseme kwamba ili tuweze kufikia mahali tumefikia kama taifa katika swala nzima la kiuchumi, tumetoka mahali. Kuna wakati tulilalamika sana ya kwamba mafuta imefikia shilingi lita moja ya petroli imefikia shilingi 160. Tukalalamika ilipofika asilimia 187. Sasa hivi nadhani ni 205 ama 17 kwa petroli. Inamaanisha kwamba tuko na safari, na katika kuhakikisha mambo yote yamefanyika, unapata kwamba kuna yule ambaye amehusika haswa EPRA. Na EPRA ni kiungo muhimu sana katika serikali ambacho kinahakikisha kwamba kinatekeleza policies ama sera ambazo zimewekwa na bunge na serikali nzima. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kusema katika hili swala nzima, kama tunataka mabadiliko iwe ya kwamba kuna kushuka katika uchumi, ni lazima bunge ipate kuhusika kikamilifu, wapate kujadili hili swala kwa umoja. Lakini pia sidhani kuna uwezekano wa kutoka katika bei tuliyoko katika bidhaa za petroli hadi labda turudi katika 150, kwa sababu tena tuna mambo mengi kama serikali ya kuweza kuzingatia, na tena tuko katika mtego wa madeni ambao labda kidogo, japokuwa hata serikali huenda ikawa inatumia kama kigezo, lakini haimaanishi kwamba tunastahili kuwa tumefika kiwango cha kuwa na mafuta ambayo imefika kiwango cha juu namna hiyo.
Naam, umetaja swala la bunge kuhusika kikamilifu, na awali kulikuwa na mvutano kuhusiana na mazungumzo haya kufanyika nje au ndani ya bunge, na kisha kukawa na makubaliano kwamba ni vyema yafanyike nje ya bunge. Je, kulikuwa na ladha na labda mtazamo tofauti, labda angefanyika ndani ya bunge yangekuwa yanafaulu zaidi, na kama unavyotaja kuna haja sasa ya kuwarejesha bungeni ama kuna haja tu ya kufanya mabadiliko katika kamati na mambo yatakuwa sawa?
Nadhani kamati inastahili kuvunjwa kwa haraka ifikapo siku ya 60 na tuweze kupokea ile ripoti pale ambapo kuna tetesi ya kwamba upinzani hawata weka sahihi yale mazungumzo, japokuwa wamezungumza kutoka siku ya kwanza. Ingekuwa ni jambo la busara iwapo basi kuna hizo tatizo ama haya matatizo wapate kusitisha, iwe ni katika siku ya 25 labda mahali walifikia wakaona kwamba hatutaweza kufikia katika kilele. Kuliko kusema kwamba itakapo ama serikali itakapokosa kujadilia ama watakapokosa kusikizana ama kuelewana katika swala nzima la bei ya maisha, basi hawataweka sahihi. Watakuwa wamefanya kazi ambayo kidogo labda ilikuwa ni ya kuwafaidi wao, kwa sababu kwa siku 60 kuna wale ambao walitengwa na wakaweza kuwa wako katika kazi ya kufanya mazungumzo. Kwa hivyo nadhani hili swala lisitishwe na tuweze kurudi pale bungeni, kwa sababu wabunge tumewapa hiyo kazi. Na hivyo basi watupe ripoti ama waweze kutupatia mwongozo ambao utamfaidi mwananchi.
Swala la ushuru, viwango vya ushuru kuongezeka ni swala ambalo linaweza kutatuliwa kwa haraka ambayo inahitajika na upande wa upinzani ili kushukisha gharama ya maisha.
Serikali ya Uhuru Kenyatta ambayo imeweza kuondoka na tukapata serikali iliyoko sasa hivi, waliweza kutumia kile wanaita kwa kimombo subsidy, na subsidy zikawa kidogo zinasaidia kwa wakati huu, lakini pia ni lazima tuweze, ama kwa wakati ulioko, lakini lazima pia tujiulize ni vipi sasa Tutaweza kuwa na solution ama tutaweza kuwa na solution kabisa kwa sababu ya siku zijazo, kwa sababu hatuwezi kuwa tunakaa katika kile kiwango cha kufanya subsidy. Na pia kuna wale ambao wanatupa fedha ama wanatupa usaidizi na katika hali nzima unapata ya kwamba kidogo wanapeana masharti yao. Kwa hivyo tunafaa kuwasikiza wananchi, lakini pia wale ambao wanatupa msaada, japokuwa serikali ilikuwa imesema kwamba hawatakuwa katika ule mtindo wa kukopa sana. Pia wako na matarajio yao na wako na masharti yao. Kwa hivyo ni jambo ambalo linahitajika tuweze pia kuwaweka ndani wahusika wengine ili tuweze kupata suluhisho katika shida tulionayo leo hii na labda hata kesho.
Naam, asante. Mtazamaji, nitakuwa nachukua pumziko fupi, la nitakuwa narejea hivi punde kuendelea katika mazungumzo haya tukiangazia mazungumzo ya maridhiano kwenye